Asante kwa Baba Mtakatifu, unastahili nguvu zako kila kufa kutoka katika kwako, ya kwamba Bwana ni kamiliki maishani mwetu Bwana, maana pasipo wewe sisi hatufanyi jambo lolote. Ndiposa usiku na wa leo tunakuhitaji Bwana, ya kwamba Jehova Mesaya ukaachilie nguvu zako Bwana, jinsi ambavyo uliachiliwa juu ya wateule wako, juu ya wanafunzi wako ambao usiku na manane walikuwa na kutarajia ya kwamba mfalme utukufu ukamiliki ndani ya maisha yao katika usiku wa leo, akiondolee kila mnyororo na kila vizuizi vyote walioweza kusimama kinyume na maisha yako, mwambie Mesaya ya kwamba nguvu zake zilizokuwa kati ya zikazidi kukupigania usiku wa leo, anakukutetea ya kwamba laana za ukoo hazitaweza kunawiri juu ya maisha yako, maana huyu Yesu yu upande wako, maana huyu Yesu yu upande wako usiku na mchana, anatenda jambo jipya maishani mwako, ya kwamba naenda kubadilisha maisha yako mara nyingine tena, hautasalia jinsi ambavyo umekuwa, hautasalia katika maeneo moja, maana nguvu za Bwana zinatenda kazi ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako mara nyingine tena, mipaka zako mfalme waende kupanua jemedari, huduma yako mfalme nyingine katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zako kama ajabu zinaenda kutenda kazi ndani ya maisha yako Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme, maana unatenda Jehova Nabii, tena unastahili mfalme wa amani. Acha ukuu wako na umiliki wako Jehova Jireh kwa vimetupwa, vitu ambavyo vilikuwa vimesahaulika. Wewe Bwana ukanyoosha mkono wako ulio hodari juu ya maisha yetu, ukaachilia ukombozi wako na urejesho wako Dadii. Jioni ya siku ya leo tunaterena kwako Bwana, tunasogea kwako Dadii. Ee mfalme wa falme, tuko kati ya sehemu yako ya siri ambayo umejichagulia wewe mwenyewe, ya kwamba Bwana unamiliki na unatawala maishani mwetu, ya kwamba Bwana ukamiliki na ukazidi kutawala ndani ya maisha yetu Jehova Jireh, ya kwamba lolote unalolifanya Mesia tukatende Baba ni kwa ajili ya ukuu na utukufu wako ewe Nazareti, unapozidi Bwana kutuelekeza katika njia zako. Asante Mfalme, maana unatenda Mesia, tena unastahili. Acha sifa na utukufu na zikazidi kukuletea, kwa kuwa unaweza.
Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Come on, somebody declare, natamani, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Oh, natamani nikuone, natamani nikuone, niuone uso wako, niuone uso wako, nikuabudu, yeah, nikuabudu, natamani niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Oh, Nakutamani, jina lako Yesu, nakutamani, nakutamani, nakutamani. Sema Yesu, oh. Jina lako Bwana, jina lako Yesu, jina lako Bwana. Nakutamani, nakutamani, nakutamani. Inua sauti na useme, ewe Yesu wangu. Jina lako Yesu, jina lako Yesu. Oh, nakutamani Bwana. Nakutamani. Oh, Yesu. Jina lako, jina lako Yesu.
Ukatende mambo makuu. Asante kwa kuwa unaweza tena unastahili, Jehova Adonai. Sifa na utukufu na zikazidi kukuletea kwa kuwa unatenda, Mesaya, tena unastahili, Mfalme wa amani, unakuondoa kila laana zote na za ukoo ambazo zilikuwa zinatukumba kila nyakati na kila dakika. Bwana, nitakuwa natamani kutembea katika njia zako, kutembea katika haki yako. Ee Mfalme Mungu mkuu, tusaidie Bwana majeshi, tukauone mkono wako ulio hodari, mkono wako wenye neema, mkono wako wa ushindi, mkono wako wa kipekee ukitawala Bwana na kudhihirisha maishani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Ee Bwana, mkono wako Bwana ambao umeachilia utayari juu ya maisha yetu, tunatembea Mfalme chini kwa kivuli chako. Jehova Jireh, usiku ule wa leo tunakutanguliza Mesaya ya kwamba Mesia tukakuone Bwana katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme kwa kuwa Bwana unatenda tena unastahili, Jehova Adonai, sifa na utukufu na zikazidi kukuletea kwa kuwa Jehova Jemedari, uweza wako na ukuu wako waenda kumiliki ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Waenda kushuhudia wewe, waenda kushuhudia ukuu wako na uaminifu wako Bwana ndani ya maisha yetu. Agano lako ambalo umelifanya juu ya wateule wako, acha Bwana likaweze kutimia, Mfalme wa falme, ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Jehovah is your name.
Ndilo jina lake yeye ambaye amejitwika majina mazuri, majina ambayo ni ya ukombozi, majina ya upako. Anataka ukaweze kumsifu huyu Bwana kwa ajili ya matendo yake makuu ambayo amezidi kuyatenda ndani ya maisha yako. Iwapo mwanadamu anaweza kumsifu mwanadamu mwenzie akawa